Lengo la ushoroba wa kati ni kusaidia bandari yetu ya Dar es Salaam kupata mizigo ya kutosha na vile vile kuhudumia nchi ambazo zinatuzunguka. Kitu kikubwa ambacho tumekiona katika serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kukazania hasa uwekezaji na biashara. Na uwekezaji na biashara unashika sekta zote ikiwepo sekta ya usafirishaji. Kwa taarifa zilizotoka jana za Benki Kuu, inaonekana kabisa kwamba sekta ya usafirishaji ni kati ya sekta kubwa ambazo zinaingiza fedha nyingi za kigeni. Inapambana na utalii pamoja na madini. Lakini ukichunguza utalii utakuta sehemu kubwa ni usafirishaji. Mtalii anakuja na ndege, mtalii anazunguka na magari kule. Kwa hiyo ukichukua unaweza kusema usafirishaji sasa hivi ndio sekta inaongoza kwa kuingiza fedha za kigeni. Lakini vile vile trend inaongezeka, ndio kitu ambacho kinatupa hamasa zaidi. Ukichukua katika kipindi cha miaka miwili mitatu ya serikali ya awamu ya sita, ongezeko ni 66% ambayo ni kubwa sana. Lakini vile vile ni impact ya Royal Tour na pamoja na mikakati ambayo inawekwa katika kuendesha na kuendeleza sekta hii ya usafirishaji. Mtakumbuka wiki chache zilizopita kulikuwa na kikao kule Zambia kwa wakuu wa nchi, Mheshimiwa Rais wa nchi yetu pamoja na Rais wa Zambia. Kati ya mambo waliyokubaliana, moja kubwa ni kuimarisha huu ushoroba wa kati kwa maana ya reli ya Tazara na bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tunaona bado kuna fursa kubwa sana ya kuimarisha bandari hii ya Kwala. Na tangu wakati ule ambapo ilitangazwa kwamba Zambia sasa watakuwa sehemu ya wanajumuiya katika bandari hii, tumeona maombi ni mengi sana nchi zinazotuzunguka wanaona faida ya kuwa katika bandari hii. Kwa sababu gani? Bandari hii ni kavu kwa sababu hatuna bahari, lakini ni bandari ambayo inatoa huduma zote za kibandari. Tumeona mizigo hapo inapokelewa, mizigo inaweza ikapakiliwa kutoka hapa kwenda sehemu ambapo inaendelea. Kwa hiyo kazi moja wenzetu wa bandari wanaofanya na TRA ni kuhakikisha kwamba bandari hii itafanya kazi kama bandari yoyote. Huna lazima ya kufika kule posta. Ukifika Kwala unamaliza, unarudi unapokwenda. Mifumo mingi ndio umeona wametuonyesha hapa imeshakamilika, na tumeona makonteina hayo yanaingia na mengine yataingia. Lakini kitu kingine kikubwa tumeona bandari ya Dar es Salaam kwamba sasa tuna wateja wengi sana. Sio tumezidiwa, tuna wateja wengi sana. Ukiangalia meli tunazopokea hivi sasa hazijawahi kupokelewa huko nyuma. Kwa hiyo tuna volume kubwa ya meli ambazo zinakuja. Sisi tutazipokea, ingawa changamoto tunazihudumia kwa spidi gani. Meli nyingi zinasubiri kuingia kuhudumiwa. Hiyo ni changamoto, lakini vile vile ni neema kwa sababu kuna wengine hawana hizo meli. Lakini tuna bandari mpya ya Mtwara. Bandari hii imekamilika, serikali ya awamu ya sita imekamilisha, imeweka vifaa vya kisasa vya kuteremsha haya makasha, makonteina, lakini bado haijatumika. Kwa hiyo vile vile fursa hii tunatumia kwa wenzetu wanaojiunga katika ushoroba wa kati, kuwaonyesha kwamba kuna fursa kubwa ya kuitumia bandari ya Mtwara. Kwa mfano, watu wa Malawi, ni rahisi sana kutoka Malawi ukitokea bandari ya Mtwara. Ile bandari haina foleni, hata ukienda utakuta meli moja, mbili, tatu zinasubiri mizigo. Kwa hiyo ni kinyume. Huku tuna bandari ambayo ina meli nyingi, chini tuna bandari ambayo ina meli chache. Lakini vile vile mipango ya serikali ni kuhakikisha kwamba katika maziwa makuu pamoja na ziwa Nyasa tunaimarisha usafiri. Lakini awamu ya sita imeshatupatia sasa, tuna meli mbili za mizigo ziko kule Nyasa, hazina mizigo. Tuna meli moja ya abiria, kuna MV Songea na MV Ruvuma. Hizo ni meli za mizigo zinabeba tani 1000 kila moja. Lakini kuna MV Mbeya ambayo inabeba abiria 600 na tani 200. Kwa hiyo ni fursa kubwa ambayo kwanza lengo la hii ziara ni kutangaza kwamba watu wajue kabisa kwamba kuna fursa nyingine, kuna bandari ambazo ziko tayari ikiwemo hii ya Kwala pamoja na ile ya Mtwara.
Kwa ufupi kuhusu bandari kavu ya Kwala. Eneo hili la bandari kavu ya Kwala lina ukubwa wa hekta 502 ambapo zote hizo zinamilikiwa na TPA. Kati ya hizo zilizoendelezwa na zinazofanya kazi mpaka sasa ni hekta 5 kwa maana ya bandari kavu sahihi. Eneo hili limeunganishwa na mtandao wa reli ya MGR na vile vile itaunganishwa na mtandao wa reli ya SGR. Na uwezo wake kwa sasa, yani kwa maana ya yard density, ni makasha 3,500 kwa wakati mmoja. Na vile vile operations zinavyoendelea, uwezo wake ni kuhudumia makasha 800 Kwa mwezi, sawa na makasha 300,000 kwa mwaka. Hivyo itakuwa imeisaidia kupunguza bandari ya Dar es Salaam msongamano kwa takriban 30% ya shehena inayopita katika bandari ya Dar es Salaam. Kutokana na uwepo wa bandari kavu hii kutasaidia kwa kiwango kikubwa sana kupunguza msongamano wa meli pamoja na magari kwa maana ya malori ndani ya jiji la Dar es Salaam na bandarini, na vile vile kuwezesha serikali kupata mapato kwa huduma zitakazoweza kutolewa katika eneo hili. Katika eneo hili la bandari kavu ya Kwala, serikali imetenga maeneo mbalimbali kwa nchi ambazo zinapata huduma katika bandari ya Dar es Salaam. Moja, tuna nchi ya Burundi ambayo tumetenga ardhi ya hekta 10 na tayari tumeshakamilisha taratibu zote za kisheria na wamekabidhiwa hati miliki. Tumetenga hekta 10 nyingine kwa nchi ya Rwanda na hekta 20 kwa nchi ya DRC na hekta 20 nyingine zimetengwa kwa nchi ya Zambia. Pamoja na hayo pia tumetenga kwa ajili ya nchi ya Malawi, Zimbabwe, Uganda na Sudani Kusini. Wote hao tumetenga ardhi yenye ukubwa wa hekta 10 10. Lengo ni kuiwezesha bandari yetu ya Dar es Salaam kupunguza msongamano na kuhudumia shehena zaidi. Kwa hiyo zile nchi zitatoa huduma ndani ya bandari hii kwa kuhusisha pia na taasisi mbalimbali za kiserikali kwa maana za kiforodha na wadau wengine wanaohusika.
Baada ya kukamilika, TRC kushirikiana na TPA tulileta humu kwa awamu ya kwanza makontena 57 awamu ya kwanza mwaka 2020 kama ambavyo TPA wamesema, lakini Agasti mwezi mwaka huu tulileta makontena 41. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa muda mfupi tu tulileta makontena 98 ambayo nafikiri wateja wanaendelea kuyachukua. Hii mradi huu unatekelezwa kwa kushirikiana na TPA. TPA ndio mwenye eneo, lakini sisi ni wadau. Lakini awamu zingine zinaendelea kwa ajili ya kuunganisha na SGR. Nafikiri marshalling yard yetu iko pale karibu, ambayo ni kilomita 4 kutoka hapa. Kwa maana hiyo kutakuwa na reli zote mbili zinaingia, reli ya MGR pamoja na SGR, kama ambavyo mtaalamu amewaelekeza. Lakini pia Mheshimiwa Katibu Mkuu amezungumza na nafikiri na kiongozi hapo umeuliza bei. Tulikaa na TPA kwa vile sisi ni taasisi za serikali, tulianza hata kama bei ilikuwa bado haijafikia mwafaka, tukaleta mizigo, lakini tumeshakubaliana kwamba kwa kila behewa ambayo linaweza likabeba kontena mbili mbili ni dola 250. Kwa hiyo tunaweza tukapata mzigo wa kutoka bandarini kuja hapa, lakini pia na mzigo wa kutoka hapa kupeleka bandarini. Tumeshafikia mwafaka na TPA, kwa hiyo kazi zitaendelea. Iliulizwa swala la vichwa ya TRC, mpaka sasa hivi ina vichwa vile ambavyo ni masubuti zinaweza zikafanya kazi ni vichwa 43, ambayo kwa network yetu bado mahitaji ni makubwa, kwa sababu kutakuwa na treni za Kwala, kuna treni za abiria za kwenda bara Kigoma, Mwanza, lakini zinaenda Mpanda. Lakini mkumbuke kwamba tuna line yetu ya Tanga, Moshi, Arusha ambako na kwenyewe tuna save abiria pia, lakini na mizigo tunapeleka simenti, tunapeleka mbolea ya Yara kule Moshi. Kwa hiyo sisi TRC na TPA tunafanya kazi pamoja, na ndio maana maelekezo ya serikali yanapotolewa, sisi TRC tunakaa pamoja na wataalamu, tunakubaliana, tunatekeleza kwa mara moja. Hii itarahisisha kupunguza msongamano wa malori kule bandarini, lakini na pia pale mjini. Tumefanya hata trial ya kutoa shaba kutoka kule Ubungo. Tulifanya kazi nzuri sana ambapo ilipunguza ile congestion ya magari kutoka Ubungo kuja kule bandarini. Asanteni sana.